Siku ya leo tunajifunza neno ambalo linalosema, kuna neno linalosema neno ambalo tunajifunza siku ya leo linasema dunia, yani inchi na mbingu vitapita, lakini neno langu litasimama. Hiyo ndiyo topic ambayo tunajifunza katika siku ya leo. Yaani dunia, vitu vyote vya dunia vitapita. Mambo ya dunia tunayoyaona, majengo mazuri tumeyajenga yatapita. Bahari tunayoiona itapita. Mbingu unapoiona hii itapita. Na Mungu ataweza kusimamisha neno lake. Neno lililotoka kwa kinywa cha Mungu, neno lililotoka kwa kinywa cha Mungu, hilo neno ndilo litakalosimama. Mimi nimeongea sana katika mikutano na nimesema ushindi wa mwanadamu aumo kwa masomo yake. Ushindi wa mwanadamu haumo kwa utajiri wake. Ushindi wa mwanadamu haumo kwa nguvu alizonazo kama za Samsoni. Ushindi wa mwanadamu humo kwa neno la Mungu. Wanaolisoma neno la Mungu kila wakati, wanaomuomba Mungu kila wakati, wataona matunda na asali na maziwa ya Kanani. Na sio Kanani ya duniani tu, lakini wataona pia maziwa na asali ya Kanani ya mbinguni. Ninaomba watu wa Mungu, kwa sababu tunampenda Mungu, maneno haya tuyachukulie na uzito wake. Tuyachukulie maneno haya kwa uzito wake. Mwanadamu nimeona watu wanalia sana, hata maraisi wangependa kukaa madarakani miaka yote, lakini hata wakikaa madarakani miaka yote hawashibi, hawashibi kabisa, hawashibi. Na nataka nikwambie, atakayeshiba ni yule ambaye atakubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake. Yule atakayelikubali neno la Mungu, neno la Mungu lilifufiwa na Roho wa Mungu. Neno la Mungu lilifufiwa na Roho wa Mungu. Neno la Mungu linafaa kwa kukuhekimisha, kwa kukufundisha, kwa kukuelekeza, kwa kukupa hekima ya namna ya kuishi. Maana hiyo ndiyo manual ya Mungu ya kuishi kwenye dunia aliyoiumba Mungu. Neno litasimama. Watu wengi wamelikataa na kulichukia neno la Mungu, na kwa sababu walilichukia neno la Mungu, Mungu hakaondoka kutoka kwa maisha yao, wakaachwa wakiwa vulnerable, wakaachwa wakiwa hawana kinga, na kweli wameteseka. Shetani amewafanya wamekuwa ni uwanja wa shetani, imekuwa ni uwanja wa shetani. Shetani amewalima kila mahali, kwa mapepo, kwa majini, kwa namna zote, na kiasi cha kwamba hawawezi kujinasua, hawawezi kujinasua. Lakini anayelisoma neno la Mungu, shetani hawezi kukaribia mahali palipo pa namna hiyo. Siku moja nilikuwa Kongowea miaka ya nyuma, kabla sijaenda Mombasa District. Nikaona kijana mmoja Ambaye alikuwa anafanya kazi usiku. Kijana huyu alikuwa si mtu wa kanisa, lakini halilelewa katika mazingira ya kanisa. Siku moja akaona giza kubwa mbele yake, giza kubwa mbele yake. Alipoona giza kubwa mbele yake akastuka, na giza lile likawa linaelekea mahali ameketi. Giza kubwa kubwa sana. Likaja lile giza, alafu likaingia katika mwili wake, giza lote akasikia likiingia kwenye mwili wake, akashindwa, nguvu zikamuishia. Akaanza kuomba na kusema, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ili pepo litoke kwa jina la Yesu. Pepo toka, pepo toka. Na lile pepo likaanza kuondoka. Liliposikia nguvu za Yesu likaanza kuondoka, alikaondoka, akajihisi vizuri baada ya pepo kuondoka. Naposema neno la Mungu, ninamsumusia Yesu mwenye mamlaka, ninamsumusia Yesu mwenye jina kubwa. Wana na binti za Mungu, ukitambua dhahabu iliyomo kwenye neno la Mungu, mtaacha vyote na mtauza mashamba na hata magari yenu kununua Biblia. Watu wameacha dhahabu, kuna tunu kwenye neno la Mungu. Ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa hayo maneno nimesema. Kitabu cha Ufunuo 16 haya yake ya 13 na 14. Nataka kukuelekeza kitu. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 16 na haya yake ni ya aya ya 13 na 14. Inasema, nikaona, nataka usikie, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Watu wengi hawajatambua utatu mchafu uliomo katika Biblia. Watu wengi hawajaelewa hivyo. Kuna roho tatu za uchafu na kuna roho, kuna utatu mtakatifu. Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo Roho Mtakatifu. Saa hii tumefika katika karne ya watu hata hawataki kuamini utatu huo, kwa sababu akili zao hazina makali ya kuliheshimu neno la Mungu waliolipata. Wamejifanya kuwa werevu kuliko Roho Mtakatifu. Kuna watu wamejifanya na kujiona kuwa werevu kuliko Roho Mtakatifu. Utang'ang'ana na roho na maandiko ya Mungu, mwisho yatakuangusha. Nataka uelewe leo ya kwamba Biblia inasema kuna roho tatu za uchafu zimewafanya watu kuwa watumwa. Ninaomba Bwana hatufungue katika siku ya leo. Roho tatu za uchafu, Biblia inasema zinafanana na vyura. Kufanana na vyura in what sense? Chura anaruka kutoka hapa anaenda, hakai pale permanent, anatoka pale anaruka. Shetani amerukia watu wote wa dunia, amerukia hata wachungaji akawaangusha kwa mambo ya uasherati. Ameng'ang'ania hata wachungaji akawaangusha kwa sababu ya tamaa za fedha, tamaa za fedha, tamaa za fedha, watu wameanguka. Shetani anaruka akikurukia, akisagundua umemshinda, anakuacha, anaruka, anaenda, anachukua pepo wengine saba, anakuja tena. Akikuta umesimama na nyumba yako umeisafisha, shetani anasema huku siwezi. Unajua kuna viwango vya kupanda kwa maisha, kuna viwango Vya kupata ushindi kwa Yesu. Unaanza polepole ukipanda, hatimaye kwa sababu umempokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, anakuwekea ukingo wa moto, a pillar of fire ambayo inakuzunguka. Nataka usikie, na kama unataka kupata uzima wa milele, lazima maneno haya ya neno yawe namba moja, mengine yawe namba 2. Makanisa mengi sana watu wamelala kabisa, yaani tumelala, hatuko serious na maneno ya Mungu. Tunakuanga serious siku ya Sabato, siku ya ibada. Hapo ndio utaona wakubwa na wadogo. Nataka unielewe, na sisemi kwa ubaya na simlengi mtu, lakini nasema hali ya mwanadamu, tumekuwa Laodikia mpaka hatujihusishi, tunaona hilo jambo si letu, ni la watu wengine. Shetani ana roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Biblia inasema katika haya ya 13 ya hilo fungu inasema namna gani? Kitabu cha Ufunuo 16 aya ya 14 inasema, anasema hizo ndizo roho za mashetani. Kuna kitu nataka upate vizuri na ninakuomba kwa neema za Mungu kaelewe. Biblia inasema anatumia shetani mwenyewe. Hilo roho za utatu, moja ni ya shetani, moja ni ya mnyama beast, na ya pili na ya tatu ni nabii wa uongo. Watu wengi hawajatambua duniani kuna nabii wa uongo. Kila mtu, kwa sababu haujathibitika kimaandiko, unaona kila mtu anayemtaja Yesu ni wa Mungu. Ukiona mtu anayetembea na magari makubwa na kanisa kubwa nene kubwa kabisa na watu wanatoka ulimwengu mzima kuelekea hapo, unafikiri ni wa Mungu. Hujui shetani amejipanga kuangusha kanisa. Makanisa yamekuwa kama vibanda vya kuokota pesa, na hata watu wengi wameanzisha, imekuwa kama ni welfare. Habari hizo inaomba Bwana awasaidie kuelewa, atusaidie kuelewa. Biblia inasema anatumia mnyama. Mambo mengine wale watu wageni hamtaelewa, hamtaelewa. Lakini shetani mwenyewe ametumia, hasa katika mambo ya wafu, mambo ya umisimu, ndio shetani mwenyewe anatumika, maana ana uwezo wa kujibadilisha kama mtu wako aliyeaga. Maneno haya yako kwa Biblia yako, hivi nikisoma yako nawe kwa Biblia yako unaweza fuatilia. Shetani anajitumia yeye mwenyewe. Ameshikanisha watu kwa uchawi na uganga, watu wengi wamekuwa hapo. Shetani ana uwezo wa kujibadilisha afanana na mtu wako aliyekufa. Anakuja kwa sauti ile ile, anaongea kama wewe, anakupatia maagizo, na huku Biblia inakataa, inasema usiamini hayo. Shetani amekaa miaka mingi, anajua baba yako aliongeaje na anaweza kumuiga. Kwa hivyo usishike maneno hayo. Mtu akifa hawezi akaongea tena. Mpaka Wakristo hawa wote unaona rest in peace, rest in peace. Kwani wewe una uwezo wa kurest mtu aliyekufa in peace, ama ni Mungu ana uwezo wa kurest mtu in peace? Kwani kwa kusema tu ya rest in peace, unaona kwa kusema tu usamfanya amerest in peace kwa sababu ya kusema kwako. Maneno mengine yanahitaji neema ya Mungu kutuelekeza. Maneno mengine yanahitaji hekima ya Mungu. Biblia inasema mtu anapokufa yeye amepumzika, anangoja ufufuo, afufuliwe na Yesu. Maneno hayo sikutaka kuzungumza sana kwenye fungu hili, lakini mimi nataka nikwambie haya. Shetani anatumia shetani mwenyewe, anatumia nabii wa uongo anayetumia neno la Mungu na Biblia ya Mungu ili kuwafumba watu wengi macho wasione vituko vyake. Na pia shetani anatumia wafalme wa dunia na mamlaka ya dunia kuendeleza shughuli zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hizo ni roho za mashetani. Katika aya 14, hizo ndizo roho za mashetani.
Zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu mwenyewe Mwenyezi. Hizo ndizo roho za mashetani. Jamani, semeni hivyo. Hizi ndizo roho za mashetani. Semeni hivyo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Sasa watu wengi duniani tutapotea kwa sababu ya ishara. Niliona Dr. Murugu akijionyesha mahali kwenye redio ya hapa Mavueni akisema sijui nini. Kuna mambo mengi sana ya siri, usipokuwa na roho wa Mungu utaona. Unajua shetani ana uwezo wa kukufanya mtu akitaka kukutumia anakufanya celebrity, anakufanya mtu ambaye uliye na mvuto na watu wengi duniani. Akisa kufanya anakuempower, anakutumia. Hivi sasa wachungaji wengi mnaowaona, usifikiri ni wa Mungu. Usifikiri kila unayemuona mchungaji ni wa Mungu. Shetani anakufanya celebrity. Unaona kile kitu kinaitwa super power, yaani yule ni nani anatokeanga, wanamuhitaji watoto wanamuita yule, anatangaza vitu vya kama biscuits kwa ti. Yaani shetani anaweza akafanya kitu kikaonekana kupendwa ili kuuza sera zake, interest zake. Usifikiri ni interest zako, usifikiri hivyo. Jamani, mimi ninapoongea hivyo sina kinyongo na mtu, lakini nataka kumtangaza Yesu aliyekufa msalabani na akafufuka, na hivi akija atakuja kama mfalme. Haleluya! Iya, lakini usiangalie miujiza ukafikiri miujiza ndiyo itakufanya upende kanisa, adani ujue huyu ndiye nabii wa Mungu. Sio hiyo. Biblia inasema vizuri ya kwamba shetani ataangusha hata moto kutoka mbinguni, in full view of all men, mbele ya macho ya wanadamu. Hivi sasa nikiangusha moto hapa utoke mbinguni, sema moto shuka na uje, kijiji chote hiki kitaniona mtu wa Mungu kwa kuangusha moto. Lakini Biblia inatuambia kwa ishara hizo na maajabu, hata shetani hana uwezo wa kufanya miujiza. Niliwaambia hapa tukiwa hapa, wakati Musa anapoingia Misri, akaambiwa tenda miujiza tuone kama wewe ni wa Mungu. Akarusha fimbo aliyokuwa nayo, fimbo ikageuka ikawa nini? Alipogeuza ile ikawa nyoka, na wachawi wa Misri waligeuza vimbo vyao vikawa nyoka. Yes. Vimbo zao, hiyo ni Kiswahili. Vimbo zao zikawa nyoka. Sasa kama zinakuwa nyoka, kama shetani anageuza zinakuwa, Mungu anatengeneza zinakuwa nyoka na yeye anakuwa nyoka. The only difference ambayo unaweza kujua inaweza kuwa ndogo, nyoka ya Musa ilikuwa kubwa kuliko hivi nyoka vingine. The difference kidogo sana. Mwenye macho ya kiroho ndiye atatambua ishara za mapepo na ishara za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nachosema ni hivi, na unisikie vizuri. Ninachosema ni hivi, ni kwamba usipolisoma neno la Mungu likakuelekeza, unaweza hata ukapotea ukiwa ndani ya kanisa kwa sababu ya uvivu. Uvivu, usomi neno, huwezi kuomba, hata ukishawishiwa kuomba uombi, yaani unakaa ndee, sijui ndee ni Kiswahili. Ndee ni Kiswahili. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakaa mvivu. Biblia inasema hamuna wafifu wataingia ufalme wa mbinguni. Sikia. Dunia mnayoiona itapita, mbingu tunayoiona itapita, lakini neno la Mungu halitafanyaje? Halitapita kamwe. Watu wamelidharau neno hilo. Mungu ndiye amesema kuna roho tatu za uchafu. Mungu akasema hivyo.
Tunakwenda kwenye kitabu cha Ufunuo 12. By the way, hili ni neno la ajabu sana, na kama unalifuatilia, ninaomba Mungu wa mbinguni akufungue macho ili ukaone sauti ya Mungu. Mungu hananena nasi katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 12, na nitasoma aya ya kwanza. Inasema hivi: sikia, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke alivikwa jua na mwezi, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Nataka usikie injili tunayo enjoy leo, injili tunayoisikia leo ilikuja baada ya ishara kuu kuonekana mbinguni. Injili unayoisikia leo ilikuja baada ya Yesu, baada ya ishara kuu kuonekana mbinguni. Sasa sikia, ni ishara gani hiyo? Na ishara hiyo haikuonekana duniani hapa. Ingelionekana duniani hatungeisoma, tungeiweka kando, maana vya dunia si vya Mungu, lakini vya mbinguni ni vya Mungu. Ishara ilionekana mbinguni. Ishara ilipoonekana mbinguni, Biblia inasema kukaonekana mwanamke. Sasa huyo mwanamke nina interest na yeye, huyo mwanamke ambayo maandiko yanamtaja hapa huku mbele, sijui mtanisaidia nitoe Biblia moja niweke chini, kwa sababu naona nahitaji space. Sasa sikia, nataka nisome tena usikie. Maneno haya ni maneno ya ajabu sana. Nafungua masikio yako ukasikie. Inasema, na ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Sasa swali langu najiuliza, ishara imeonekana si duniani, lakini ni wapi? Ni mbinguni. Na ishara inapoonekana mbinguni, akatokezea kwenye sinari, akaonekana mbele ya umati wote wa dunia na mbingu, akaonekana mwanamke. Mwanamke aliyeonekana amefikwa na jua. Amefikwa na nini? Kwa hivyo si mwanamke wa kawaida, sio Mapenzi, sio Salome, sio Riziki, sio Wambui na sio Kwamboka. Halo, huyu mwanamke ni special, na sijui kama watu wa dunia, wachungaji wa dunia wanapenda kusoma maneno haya. Ishara hiyo ni ishara ya Mungu ilionekana mbinguni, alafu mwanamke akaonekana, mwanamke amevikwa jua. Sasa nataka niangalie, kabla hatujamwangalia mwanamke, nataka ujiulize mwanamke huyu ni nani na jua amefikwa nayo ina maana gani? Ukielewa hivyo utakuwa salama. Ukielewa hivyo utakuwa salama. Mimi kwa usomi wangu kidogo niliangalia kitabu kinaitwa, maana nilikuwa nataka kujiuliza ni mwanamke gani huyu, maana si Mapenzi, si Salome, sio Riziki na sio Kwamboka, ni nani basi? Na sio Akinyi, ni nani? Sasa nataka tumwangalie kwa kitabu cha Second Corinthians. Nataka tuangalie tu haraka haraka, tutarudi hapo hapo. Second Corinthians, kitabu cha Second Corinthians kinasemaje katika sura ya 11? Nitasoma kuanzia aya ya pili ili uelewe huyu mwanamke ni nani. Kitabu kinasema hivi katika haya yake ni ya pili, inasema maana Paulo anasema, huyu ni Paulo anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Unasikia? Maana ninawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira, bikira safi.
Hebu semeni bikira safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wa Bwana. Hebu sikia maneno hayo. Wale ambayo wanaweza kupata mifano hii kwa haraka. Mwanamke huyu si mwanamke wa kawaida. Biblia inasema na waonea wivu, na ni wivu wa Mungu, ili niwaposee mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Bikira ni nini? Hebu nataka mnijibu. Bikira ni nini? Ni mwanamwali. Ni mwanamwali eh? Ni mwanamke. Ni mwanamwali. Mwanamwali, mwanamke ambaye, nani ataongea na sauti? Ambaye maliza. Ai, mnajua mnashindwa kusema, mnakaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye, hiyo ndio hamtaki kusema, niwasemee. Mwanamke hajaona mwanamume mwingine anaitwa bikira, bikira safi. Safi. Hao ndio Biblia inasumusia. Yaani Mungu anaposumusia mwanamke aliye bikira safi, Paulo anasema ninamposea. Kwa hivyo analisumusia kanisa. Nataka kupata hiyo picha. Kusudi langu leo ni nikueleze ya kwamba andiko lililokataliwa hilo ndilo litasimama mpaka dunia itapita na mbingu, lakini neno la Mungu litasimama. Mwanamke ni kanisa. Kanisa safi, kanisa lililo safi linalofuata maagizo ya Mungu, sio kwa kuyahubiri, lakini kwa kuyashika. Unaona hao wanaobatizwa leo wakilishika neno la Mungu na kutembea nalo, wanaitwa ni bikira wa Yesu. Mbona msemi amina? Ama mna wivu, wivu ambao sio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni bikira kwa sababu wameanza kuyaishia maisha ya Mungu wa mbinguni. Ndipo Paulo anasema ninawaonea wivu, wivu, wivu wa Mungu ili nikamletee Yesu, nikamletee. Anasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi, safi. Kanisa lote ulimwenguni linalofuata maagizo ya Mungu sawa sawa, lisilojichanganya na nabii wa uongo ambaye tumemtaja na mnyama na shetani mwenyewe. Kanisa linalofundisha Biblia takatifu ya Mungu pasipo kwenda left ama right, hilo ndilo kanisa. Na wale wanafuata maagizo hayo kabisa pasipo kwenda popote, Biblia inaliita hilo ndilo kanisa linaloposewa Yesu Kristo. Hivi Yesu akirudi na utukufu wake mwingi, anakuja kulichukua kanisa lililo bikira safi. Jamani, kama umesikia kufika hapo, punga mkono. Kama umesikia kufika hapo, Bwana akubariki sana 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 kwa jina la Yesu. Nataka uelewe kufikia hapo, kanisa la Mungu ni bikira safi. Wale mmesoma Biblia, wale mmesoma Biblia na mna interest ya kujua Biblia, kuna makanisa mawili duniani. Kanisa moja linaitwa Bikira Safi. Kanisa moja ni Bikira Safi. Ila namuambia Mungu, namuomba Mungu anisaidie kulitambua kanisa hilo lililo Bikira Safi. Hata kama unaishi Switzerland, hata kama unaishi huko Ushago, kuna mahali inaitwa Sori. Ukienda Homa Bay, kuna mahali inaitwa Sori karibu na bahari. Hata kama unaikaa Sori, hata kama unakaa Kitengela, hata kama unakaa Ukunda mahali inaitwa White House, kama kweli unamfuata Yesu na roho yako yote, unaitwa bikira safi wa Mungu. Haleluya. Sasa ndio ninataka kukuambia makanisa ni mawili. Moja linaitwa Bikira Safi. Kanisa lingine la pili Biblia inaliita ni kanisa unalipata kwenye Ufunuo 17. Hiyo sitaki kutaja, lakini nitalitaja kwa wakati wake. Unaposoma Ufunuo 17 utaona mwanamke ambaye ni opposite wa Ufunuo 12. Sasa Biblia inatuambia huyo mwanamke aliyeonekana Yeye amefikwa na jua. Jua ni mwangaza. Biblia inasema, Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Alipokuja duniani, watu wengi wakapenda giza kuliko mwangaza, wakapotea. Kitabu cha Yohana 8 fungu lake la 12. Yesu, Biblia inasema mwanamke amefikwa jua. Jua ni nani? Jua ni nuru. Nuru ni nani? Biblia inasemaje katika kitabu hicho cha Yohana 8 na haya yake ya 12 nitasoma. Inasema hivi: akainama tena. Nimesoma ngapi? Yohana 8 ngapi? 12. Yes. Basi Yesu akawaambia tena akasema. Yesu akawaambia tena akasema. Akasema nini? Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. Wale wamepokea Yesu, wale mmempokea Yesu, mumeingia kwenye nuru, mumetoka kwenye giza ya pombe, mumetoka kwenye giza la anasa za dunia, mumemshikilia Yesu aliye na uzima wa milele. Haleluya. Jamani, haleluya kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo nuru ni nani? Sema na sauti. Nuru ni nani? Yes. Yesu ndiye nuru. Yesu ndiye nuru ya uzima. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni kanisa amefikwa na nini? Sasa nataka muongee ili wengine wajue. Mwanamke ambaye ishara ilipoonekana mbinguni, mwanamke akaonekana na mwanamke huyo amefikwa na jua. Jua ni nuru. Kanisa la Mungu limefikwa jua. Wale mnajua katika Biblia inasema katika hekalu la hapa duniani kulikuwa na misumaa. Ile misumaa ilikuwa inawaka 24 hours. Ni kulikuwa na vinara vinavyowaka ndani ya hekalu duniani, ile hekalu Musa aliyoijenga. Kanisa la Mungu limefikwa jua, na ikiwa limefika jua lazima liangaze mpaka kwenye vitongoji vya White House. Haleluya. Kanisa la Mungu lazima liangaze duniani kote, watu wamjue Mungu wa kweli, watoke Shakahola waingie mbinguni. Haleluya. Hilo ndilo kusudi la Mungu. By the way, usisahau na usipotee. Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni kanisa. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Yesu mwenyewe ndiye bwana harusi, kanisa bibi harusi. Hizo habari pia si unazijua. Kwa hivyo kanisa safi linafananishwa bikira safi. Kanisa hilo limefikwa jua. Jua ni nani? Ni Yesu Kristo aliye nuru ya dunia. Unaposoma kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asifanyeje? Asipotee, bali hawe na nini? Kwa hivyo amwaminie Yesu, amwaminie Yesu, hilo ni kanisa safi lililomwamini Yesu. Ukimwamini Yesu utapotea. Jana tuliomba hapa tukamwambia Yesu, kwa jina la Yesu, mvua isinyeshe leo. Mumeiona leo? Si mvua imekuwa ikinyesha. Na sasa unataka miujiza gani? Unataka miujiza gani ndiyo uone? Wale mmekuja leo labda ninyi ndio mnaona miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hivi, Mungu anatenda miujiza. Bwana anatenda miujiza kwa jina la Yesu lililo nuru ya dunia. Ukiomba kwa imani mapepo yanatoroka. Ila wafifu hata wakiomba mapepo hayaondoki, maana ni wafifu. Na unaweza kuwa kanisani bado ni mvivu tu.
Jamani, haleluya watu wa Mungu. Lakini najua ninyi si wavivu. Ninyi mko supafu sana. Asubuhi mnachama kanisani kwa kuomba, si ndio? Haleluya kanisa. Nataka niwaambie Yesu wangu ni nuru ya ulimwengu. Na huyo ndiye amefikwa na jua. Kanisa la Mungu linajulikana kwa sababu limefikwa na jua. Kanisa la Mungu linajulikana maana lilitoka mbinguni, si duniani. Ishara ilionekana mbinguni, si duniani. Kanisa la Mungu limefikwa jua. Kristo analiongoza kanisa. Kristo analiongoza kanisa. Anasema Luka 4:16, anasema hivi. Yesu anasema vizuri ya kwamba akaenda Nazareti kule alipolelewa. Alafu si mnajua hayo mengine. Unaweza kujisomea Luka 4 fungu la 16. Kanisa la Mungu limo ndani ya Biblia. Na sijui kama tunahitaji injili gani tena ili Yesu tumpokee Yesu anapokuja mara ya pili. We are not serious. Ndio maana unakuta kuwa ninaweza kwenda kanisa lililoko kwenye kipanda hiki, nikaingia kanisa la hapa, nikatoka hapa, nikaacha na hizi zingine, nikaenda zile mbele, zile mbele. Kwa sababu we have made churches like a business. Watu ni kama tunang'ang'ania na washiriki. No! Wacha tuambiane ukweli, popote utakapokuwa bado ni wa Mungu na mimi nitakuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaabudu Mungu mmoja. Kanisa la Mungu linafikwa jua. Maneno hayo nitayarudia sana. Kanisa la Mungu lina tabia nyingine. Wale ambao wanataka kufahamu, ninataka wafahamu leo. Kitabu tunarudi tena kwenye Ufunuo 12, sura ya 12 Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 na haya yake ni haya tu ya kwanza, hata hatujatoka hapa haya ya kwanza. Inasema namna gani? Nitasoma. Inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa wengine wananiuliza, pasta, juu ya kichwa cha mwanamke aliyeonekana mbinguni amevikwa jua. Jua tumejua ni Yesu, na nyota je? Sasa sikia, nataka uelewe vizuri. Nataka uelewe mtu wa Mungu. Watu wa White House, hii sherehe ni yenu. Mbingu inasherekea. Na maneno haya ni vizuri yawe ni base. Yawe ni base yako ya kukudhibiti kwenye imani. Biblia inasema vizuri kwamba kanisa la Mungu limefikwa jua. Tabia ya Yesu utaliona kwenye kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, Yesu anasema ya kwamba mlipewa bure nanyi toeni bure. Sio biashara ya kwamba kuna ugonjwa unalipia pesa kidogo, kuna yani takataka zote. Tumetoka kwa takataka tunakwenda kwa Yesu. Haleluya. M-Pesa yetu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema hivyo sijisifu, lakini nasema huu ndio ukweli. Kanisa la Mungu, Biblia inasema mlipewa bure, toeni bure. Huwezi kulipisha maombi. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu hiyo. Sasa sikia, nataka uelewe vizuri hapa. Kuna kitu nakwambia. Mwanamke aliyeonekana mbinguni ambaye tumemjua ni kanisa. Kanisa hili safi ambayo Paulo anasema anamposea Kristo mume aliye bikira safi. Biblia inasema amefikwa na jua, tumemjua ni Yesu, maana Yesu ndiye nuru, ndiye jua la ulimwengu, ndiye nuru ya ulimwengu. Alafu pia kanisa, mwanamke huyo amefikwa na nyota 12. Kwenye Biblia utasoma 12 nyingi sana. Kuna nyota zimetajwa hapo 12. Kuna vinara 12 vilivyokuwa hekaluni vikiwaka 12. Kuna wanafunzi wa Yesu 12. Kuna milango ya mbinguni 12. Kuna 12 ambayo sina muda wa kusoma kwa sababu ya muda wetu. Kuna kabila 12 za wana wa Israeli. Kuna 12, 12, 12, 12 nyingi.
12, kuna 12 nyingi. Wana wa Yakobo walikuwa 12. Kuna milango 12. Kuna nguzo 12 ukisoma Exodus 24 verse 4. Kuna 12, kuna ndume 12, 12 oxen. Kuna 12 nyingi, lakini sitaki kwenda kwenye mstari hiyo. Kusudi langu ni hili. Kwa nini kulikuwa na vitasa ama vinara vya kuwaka kwenye hekalu 12? Kwa nini? Na hizo zikisimika, kuhani alikuwa anawasha tena. Nataka uelewe mtu wa Mungu, kanisa la Mungu litawaka siku zote. Wanaolilia economy watalia mpaka Yesu atarudi, na economy hiyo haitawabadilisha. Lakini kasi ya Mungu itasonga mbele. Ninarudia, kasi ya Mungu itaendelea. Unajua walisema hivi kwamba upende usipende kuna 3%. Na mimi ninasema, ama Mungu sikia 3% salary ya employees, si mtalipa 3%, mupende msipende. Lakini mimi nawaambia hivi, mpende msipende, Bwana Yesu asifiwe. Kasi ya Mungu itasonga mbele, na inaweza kusonga mbele hata ikakuacha huku nyuma. Kuna watu wengine hapa White House, neno la Mungu limehubiriwa tangia mwanzo mpaka limefika sahihi, na bado wao wamemedugua, wamepumbazwa, masikio yao bado hayajasibuka, macho yao bado hayajaona kitu. Wataachwa na station ama SGR, bado masaa yake ya kuondoka station yakifika, hayatangoja aliyechelewa, bado itasonga mbele, itaenda na kurudi, itaenda safari zake. Safari ya injili itasonga mbele. Wale wanaosapoti kazi ya Mungu, Mungu awabariki maradufu. Jamani, haleluya. Watu wanaosapoti kazi ya Mungu, kaisapoti kwa sababu kazi ya Mungu itasonga mbele. Vinara vilivyowaka ndani ya hekalu vinaashiria kuwa neno la Mungu litahubiriwa. Litahubiriwa, iwe kumenyesha, iwe hakujanyesha. Tulikianza mkutano hapa kulinyesha sana. Tukamwambia Mungu imekuwaje? Hao ilikuwaje? Elda rafiki yangu Joseph Mwangi alisema mkutano ni wa Mungu na injili ni ya Mungu. Sasa ile Mungu anaona ifanye kazi hiyo ndio itafanya. Na kweli hakuna siku hata moja tulikosa kuhubiri kwa sababu ya mvua. Bwana Yesu asifiwe. Na let me tell you, Mungu wale aliokusudia wapokee Yesu wamempokea Yesu. Haleluya. Wale Yesu aliokusudia kumpokea Yesu walimpokea Yesu. Jamani, mimi singependa nikuwakalisha sana, lakini nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi. Kanisa lazima litawaka. Lazima litakuwa ni nyota ya kuwaka. Kanisa la Mungu linawaka. Namba 2, kanisa la Mungu, mwanamke safi, bikira safi huyu ana nyota 12 ambao ni mitume wa Yesu Kristo 12. Nataka uelewe, kanisa la Mungu linakwenda sawa sawa na mitume. Ndiyo nataka niwaambie mnaokaa hapa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, kanisa lolote la Mungu utaliona. Wanafunzi wa Yesu wote wote wote, kuanzia Andrea, Yohana, Simoni, Petro, Yakobo na wengine wote wale mnaowafahamu, hawakupingana na neno la Yesu. Kile Yesu alitenda, wao pia walitenda. Wanafunzi wote wa Yesu wote wote walimtii Mungu wa mbinguni na walitii sheria zake. Siku hizi habari zimekuja ya kwamba unajua, unamanya, unafahamu, una understand ya kwamba wanasema wale wanajifahamu kama wanajua amri, hakuna haja, Yesu amekuja, tuko kwenye neema. Hatujaelewa tofauti ya neema na tofauti ya kuwa chini ya sheria. Kuna tofauti kubwa, kuna theology kubwa tofauti, the difference Distinction, tofauti. If you are able to distinguish, tofauti ya kuwa chini ya neema haimaanishi ya kwamba unaweza, kwa sababu uko chini ya neema unaweza kuvunja sheria yoyote. La hasha, haijamaanisha hivyo. Amri za Mungu ni tabia ya Mungu, na ikiwa ni tabia ya Mungu lazima itakaa forever. In forever. Tabia ya Mungu, sheria namba 1, umpende Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usilitaje bure jina la Mungu, usiwe na miungu mingine. Ya tatu inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu kilioko duniani wala mbinguni. Ya nne inasema ikumbuke, remember. Tulisoma neno la Kiebrania ambayo inamaanisha neno remember. Remember is more than remembering, ili usisahau. Ina maana zaidi ya hiyo, na tuliona. Na ukitaka unaweza kufuatilia kwa YouTube mafundisho hayo. Nataka uelewe vizuri. Nataka uelewe. Mungu, tabia ya Mungu inasimama. Ndiposa huyo Mungu kwa sababu ni muungwana, Yesu akasema ninafupisha ile sheria ya Mungu iwe into two. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, alafu na mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukifanya hivyo umemaliza amri zote. Hivi nikimpenda Mungu sitakuwa na miungu mingine, sitazifanyia sanamu ya kuchonga nitembee nayo kwenye kifua. Watu wanabebea na masanamu. Biblia inasema usiwe na sanamu ya kitu kiliyoko mbinguni, wala Yesu wala Mariamu wala nani, usitembee nayo. Hiyo ni sheria ya Mungu. Alafu pia inasema, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda jirani yako kama nafsi yako utamuibia. Alafu wengine wanakuja na story ingine ya pesa 8. Sijui kama watoto waliozaliwa Yesu wanajua pesa 8 ni nini. Pesa 8 ilikuwa inatosha kununua maziwa enzi hizo. Na sijui kama mnajua pesa 8. Sasa sikia, kuwa chini ya sheria, kuwa chini ya sheria ni wakati Yesu hajaja. Wakati Yesu amekuja ni neema. Unapokosa ukimulilia Mungu anakusamehe. Haitamaanisha achana na sheria za Mungu. Kwa hivyo hizo ndizo habari nataka kukuambia ya kwamba kanisa la Mungu limefikwa mitume 12, limefikwa na jua ni Yesu, limefikwa mitume 12, linakwenda na tabia hiyo. Wakati Judasi alipokosa, Judasi akatolewa akaingizwa Paulo. Paulo akachukua nafasi ya Judasi. Nilikuwa nikiwauliza swali hapa tukiwa kwenye mkutano. Paulo amekutana na Yesu wakati Yesu amekufa, amefufuka, amesapaa, ameenda mbinguni. Nikauliza, kama kanisa la Mungu limefikwa na mitume pamoja na Paulo, waje tumuulize Paulo kama sabato ilibadilishwa. Tukaona 13 kitabu cha Matendo ya Mitume 13:40 na 41 42 inasema yeye anaenda sabato. Yaani sitaji, by the way nataka kukuhusia tu hiyo. Alafu ukisoma 18 fungu lake la 4 akaenda hivyo the same on the Sabbath. Ukiangalia 17 haya yake ya pili inakwambia the same. Sasa huyo Paulo ndiye anamalizia kwa kusema ya kwamba imesalia katika Waebrania 9 fungu la 12, imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Stori gani tena? Ni stori gani tena tutaambiwa leo? Ni stori gani tena tutaambiwa? Dunia itapita na mbingu itapita, lakini neno la Mungu halitafanyaje? Halitapita kamwe. Neno la Mungu halitapita. Whether you twist it this way, that way, any other way you may like as a human being, I want to tell you categorically, neno la Mungu bado litastand. Haleluya, watu wa Mungu. Tumshangilie Yesu kwa makofi ya kilo. Haleluya kanisa. Mimi nataka kukuambia kwamba the church, kanisa la Mungu, hatufaulu kwa sababu tumeweka mikono ili ifanane vile tunavyotaka.
Kusudi la Mungu linabaki pale pale. Sasa nataka turudi katika kitabu cha Ufunuo 12 ili tukaweze kuona neno lingine ambalo ni nyeti sana. Kanisa ni nyeti sana. Wale ambao wana hamu ya kutaka kufahamu zaidi, elewa hivi. Wakati kanisa linapozaliwa ni wakati, by the way, kanisa limezaliwa wakati Yesu amezaliwa. Hivi ninakuambia kitu na sijui kama unaelewa kitu. Kanisa, ishara inayoonekana mbinguni ni wakati Yesu anazaliwa. Ishara iliyoonekana mbinguni ni wakati nyota inapita ikielekeza wakati Bethlehemu kumezaliwa mtoto wa kiume, Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Mariamu, Yesu mwana wa Mungu. Ishara inayoonekana. Shetani naye ndiyo huyo ametokezea. Herode anauliza, na enzi hizo ni Warumi walikuwa wanatawala. Herode anauliza, mkimuona, anauliza mamajusi, mkimuona huyu mtoto, mkimpelekea zawadi, na nyinyi mkizaa mjua mahali amezaliwa, pitia hapa na mimi nikaende nikamsujudu. Malaika akatokezea mara moja akasema, la hasha, msimwambie huyu, malengo yake ni ya Ibilisi. Maroho matatu ya uchafu, moja inatoka kwa shetani, nyingine inatoka kwa wafalme ambaye ni mnyama, na nyingine inatoka kwa nabii wa uongo. Mungu akasema hao si wetu, hao ni wapingamizi wetu, msimwambie. Wakaondoka wakaenda. Shetani akaghadhabika, ishara iliyotokea mbinguni. Shetani alipoghadhabika akatoa amri watoto wauawe. Mlengwa alikuwa ni watoto wauawe ama alikuwa ni Yesu? Mlengwa alikuwa ni Yesu wauawe. Hivi sasa tunachezea Injili, hatujui Injili imetoka mbali sana. Watoto walilia, wamama wakalia, watoto wao wameuawa. Ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa na jua na mwenye nyota 12. Nataka usikie habari hizo na kwa utukufu wa Mungu ili ukaweze kuelewa. Mungu anasema alimshika yule mtoto, ni Biblia ndio inasema hivyo, akapeleka akatoa habari kwa mama yake Yusufu, yaani mama yake Yesu na baba yake Yesu Joseph, wakimbie waingie Misri ili wayanusuru maisha ya mtoto. Wakakaa huko kwa muda. Ndiyo baada ya kukaa Misri, baada ya Herode kufa, ndiyo wanarudi katika nchi yao. Kuna mambo ambayo ni vizuri kuyaelewa. Kanisa limetoka mbali. Yesu ndiye alianzisha kanisa. Hakulianza kanisa kwenye mazingira ya amani, alianzisha kanisa kwenye mazingira ya vita. Leo hii mnasikia mambo ya Shakahola, hiyo sio story. Mnasikia Shakahola, mnasikia sijui Mavueni, sijui mnasikia wapi, mnasikia Madefu, mambo mnayosikia. Nataka nikuambie kitu. Hakuna siku Shakahola itashamiri bila mkono wenye mkono wa watu fulani wamejiingiza hapo. Sitaki kusema serikali, maana nikisema serikali ni jina kubwa. Hakuna siku hata moja Mackenzie anaweza akafanya vitu alivyofanya peke yake. Elewa hivyo. Ni nguvu ya mnyama. Ni nguvu hiyo ya mnyama ambayo inataka kanisa lionekane in a bad light. Elewa hivyo. Kuna mkono ambao uko hapo. Mkono huko. Vitu haviwezi kufanyika hivi hivi unafikiri vinafanyika. Mpaka utawala wote wa serikali, utawala wote wa kaunti, utawala wote wa serikali huko imejaa. Kuna NIC, National Intelligence Service ipo. Alafu unaniambia na hapa Shakahola, unafikiri Shakahola nimeenda mara nyingi, lakini nashukuru Mungu siku naso na sita naso kwa jina la Yesu. Nataka uelewe, hakuna siku mkono wa watu wenye nguvu sana upo hapo, na ndiposa vitu vingine vinamesewa. Hata hapa dunia, hapa Kenya, Kenya yetu bila kwenda mbali, Kenya hapa vitu mtu anabora vitu, anabora mali, lakini kwa sababu hali peke yake anakula na wengine, bado anahifadhiwa, atahifadhiwa mpaka wakati labda atakufa.
Kenya hii na mambo ya Mungu yanaenda hivyo. Tuna maadui wengi wanalolipinga neno la Mungu na wamejipenyesha hapa. Wamejipenyesha. Bora tu wakati ikifika wakati wa kampeni watoe fedha nyingi, siende kwa serikali unapatiana. Unasikia mtu mmoja anatoa 300 million anapatia mwanasiasa 300 million anatoa wapi? Hivi sasa mimi niko na 300. Mnafikiri naweza kuwa na pesa ngapi? Kuna siri nyingi sana. Shetani mwenyewe anaweza akatoa pesa. Ukisauza roho yako, shetani atakufadhili. Shetani anapokufadhili anakutetea. Hata ukienda kotini atakutoa shetani. Mpaka wakati wako utakapofika, hiyo ndio utakipata cha mtema firewood. Wakati wako utakapofika. Lakini kabla hujafika utaingia kotini na utatoka. Na bado utakuja kuuza miadarati huko nje, unaingia na kutoka sababu una watu wakubwa wanaokutetea. Mimi nataka nimalize. Jamani, mtanisamehe. Kitabu hicho hicho cha Ufunuo kuna kitu nataka niseme ili uelewe ni nini nataka kusema. Vita vinavyopamba moto. Vita vinavyopamba moto. Nataka tu niseme hivyo, vita vinavyopamba moto, vita vipo. Na nataka nikwambie, unapomkubali Yesu leo, hata hawa ambao mnaenda kubatizwa leo, mimi nataka niwaambie kwa roho safi. Unapobatizwa na kumkubali Yesu, siwaambii mtakwenda na ndege. Mtakwenda, mtu anakuwa na ndege yake, chopa yake ya kuruka, akienda mlima Mount Kenya anaruka. Siwaambii hiyo na sitawaambia hivyo kwa jina la Yesu. Sitawaambia kwamba mtakuwa na hali yao, kila mtu anakimbia na yake pande hii na yake hata anaruka hivi. Yesu alipobatizwa akitoka kwenye maji, ni nini ilimtokea? Biblia yangu inasema akachukuliwa na Roho Mtakatifu. Unasikia? Roho wa Mungu akamchukua Yesu baada ya kubatizwa, akampeleka wapi? Jangwani. Anapokwenda jangwani, alienda kufanya nini huko jangwani? Ajaribiwe na nani? Sasa ninyi mnaobatizwa leo mtaenda jangwani. Hiyo ninawahakikishia, siwahakikishii machopa na haria na magari nyingine naitwa Bugatti, hiyo sitawaambia. Ninawaambia kabla Mungu hakusawadie lazima utapita mahali. Kabla Mungu aanze kukulisha ili akutoe kwenye daraja ya chini, lazima utapitia hali nyingine ambayo ni telezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena.
Lipia pesa kidogo, kuna yani takataka zote tumetoka kwa takataka tunakwenda kwa Yesu.
Aya, sasa vita hivyo ambavyo vipo, ambavyo nimevitaja, Biblia inasema viko hapa.
Haleluya.
Vita hivyo viko hapa, ndio nataka nisome hiyo haya, mengine nitaacha, tutasoma baadaye.
M-Pesa yetu ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naposema hivyo sijisifu, lakini nasema huo ndio ukweli.
Nasema vita hivyo ambavyo tuko navyo kati ya roho watatu, kuna Roho Mtakatifu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.
Kanisa la Mungu, Biblia inasema mlipewa bure, toeni bure. Watu tulipisha maombi.
Alafu kwa upande mwingine kuna roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura zikitoka kwa shetani mwenyewe, kwa mnyama na nabii wa uongo.
Hiyo ndiyo sauti ya Mungu hiyo. Sasa sikia, nataka uelewe vizuri hapa. Kuna kitu nakwambia, mwanamke aliyeonekana mbinguni ambaye tumemjua ni kanisa, kanisa hili safi ambayo tutashinda vita hivyo aje.
Vita hivyo vinavyokuwa, tutashinda aje? Jibu ndilo hili ambayo Paulo anasema anamkosea Kristo mume aliye bikira safi.
Sasa nataka kuambia vile tutashinda vita hivyo.
Biblia inasema amevikwa na jua, tumemjua ni Yesu, maana Yesu ndiye nuru, ndiye jua la ulimwengu, ndiye nuru ya ulimwengu.
Unaposoma fungu la 12, 11 inasema nao wakamshinda. Alafu pia kanisa, mwanamke huyo amevishwa na nyota 12.
Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Kwenye Biblia utasoma 12 nyingi sana.
Kwa hivyo tuliushinda ibilisi kwa nini?
Kuna nyota zimetajwa hapo 12.
Kwa fedha, kwa pesa.
Kuna vinara 12 vilivyokuwa hekaluni vikiwaka 12.
Tulimshinda ibilisi kwa nguvu tulizo nazo, kwa connection na network.
Kuna wanafunzi wa Yesu 12.
Tulimshinda ibilisi kwa damu ya nani?
Kuna milango ya mbinguni 12.
Kilemu nguvu za Mungu zinazotoka kwa damu ya Yesu.
Kuna 12 ambayo sina muda wa
Kilemu. Kilemu dai nguvu za Mungu zinazotokana kwa neno la Mungu. Ndio nikasema someni neno la Mungu. Fungu la 17 alafu tumalize. 17, 17, that could be 17 inasema. Sasa sikia wale ambao wanataka kujua, do not forget this verse in your life as an Adventist. Verse 17. Biblia inasema, Ufunuo 12:17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, Kanisa la Waadventista linaitwa ni kanisa la masalio. Wakati kila mmoja amekataa amri ya Mungu ya Sabato, ndilo kanisa la pekee. Wakati kila mmoja anaamini usiku inaisha saa 7, saa 6 usiku, kanisa linaitwa masalio. Sikia, wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo kanisa linatambulika aje? Kanisa la Mungu linatambulika aje? Na I may be tempted to say this may not be the only one, lakini it is among makanisa ambayo yanafuata maagizo ya Mungu vile Mungu anavyoagiza. Biblia inasema waliosalia, choka ni shetani. Choka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke gani? Yule mwanamke aliyefikwa na jua, aliyefikwa na mitume 12, wasishikao amri 10 za Mungu pamoja na Sabato na walio na ushuhuda wa Yesu. Sasa leo sikia, ushuhuda wa Yesu ni nani? Biblia inasema 14 fungu la 12 ni imani ya Yesu. Ufunuo 12, 14, 12. Imani ya Yesu ndio ushuhuda wa Yesu. Ukisoma 19, Ufunuo 19, Ufunuo 19 inasema kwamba ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, unabii ambao kanisa hili linafundisha. Sasa unahitaji tena ushuhuda gani? Unahitaji ushuhuda gani? Unahitaji ushuhuda gani? Ili uokoke unahitaji ushuhuda gani? Mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Bwana atubariki sana. Tusimame, tusimame sote.